Mheshimiwa Rais ametumia mfano mzuri sana. Amesema mwaka mpya ni kama kitabu kisicho na kurasa ambacho tunaanza kukiandika leo. Tutaandika mambo mawili tu juu ya kitabu hicho. Mheshimiwa Rais amesema tutaandika mambo mazuri au mabaya kwa mwaka 2025. Tumuombe Mungu sisi watu wema wa Bukombe, mwaka 2025 kiwe kitabu ambacho tutakijaza maandishi yaliyo mema kwa ajili ya wengine. Na mimi kama nilivyowaambia mahali fulani kwamba wakati wote tunaposherekea mwaka huu tukumbuke kuwatendea mema wengine, tukumbuke kusameheana, tukumbuke kuvumiliana. Akitokea mtu akakukwaza, ujue ni mwanadamu, msamehe. Na kama amekukwaza kabisa, huna namna ya kumsamehe, tafuta katika maisha yako yote ulivyokaa naye jambo moja zuri alilowahi kukufanyia, shika hilo, mwangalie na hilo umsamehe, ili tuweze kwenda mbele. Mwaka huu tunatamani uwe mwaka wa kumshika kila mmoja, kumfanya mtu fulani mahali fulani awe mwenye furaha na apate sababu ya kumshukuru Mungu. Tumekutana hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa kibali cha kuona mwaka 2025. Basi kila mmoja aufanye mwaka huu kuwa wa baraka kwa wengine, na Mungu atupe uzima na afya. Mwaka huu una matukio mengi ya maana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Nataka niwaombe wana Bukombe na wote mnaonisikiliza, tujiandae kwa ajili ya